E bana, msanii wa muziki wa Bongo Flava maarufu kama Baba Levo na aliyekuwa mtangazaji wa kipindi cha Jana na Leo pale Wasafi FM ameamua kulianzisha varangati baada ya kutangazwa matokeo ya watia nia wa nafasi ya ubunge kupitia tiketi ya Chama cha Mapinduzi CCM jimbo la Kigoma mjini. Sasa nini ambacho Baba Levo amekifanya baada ya matokeo haya kutangazwa na msimamizi wa kituo hicho ambacho kiliweza kuendesha mchakato huo? E bana, tunaambiwa kwamba mbunge anayemaliza muda wake aliyefahamika kwa jina la Shabani Ng'enda ameibuka kidedea katika kura za maoni za CCM kwa jimbo la Kigoma mjini baada ya kupata kura 2168 akifuatiwa kwa karibu zaidi na msanii maarufu Baba Levo ambaye yeye amepata kura 2080. Sasa Baba Levo amezidiwa kura 88 by the way, lakini hata hivyo mara baada ya kutangazwa matokeo Baba Levo kwa upande wake alionekana kutoridhishwa na matokeo hayo, kitendo ambacho akaamua kulianzisha varangati la kumnyang'anya msimamizi huyo wa uchaguzi aliyefahamika kwa jina la Sadiki Kadulo wakati ameshika karatasi. Sasa ona video hii kwanza, itazame kupitia hapa muda huu na kisha tutaendelea na story nyingine.
Unamwona pale? Unamwona?
Kura 22. Ndugu Moshi Anderson Malengo kura 30. Ndugu Juma Rashid.
Unamwona pale? Unamwona?
Matokeo haya yametangazwa na msimamizi wa uchaguzi Sadiki Kadulo ambaye pia ni katibu wa CCM wilaya ya Kigoma. Wapinzani wengine katika kinyang'anyiro hicho ambacho kilimjumuisha pia msanii wa muziki wa Bongo Flava Baba Levo ni pamoja na Barwani Muhuza ambaye amepata kura 264,000. By the way amepata kura 264. Dr. Sovu amepata kura 247 pamoja na Dr. Kikondo ambaye amepata kura 180 na Moses Basila amepata kura 12. Mchakato ulikuwa hivyo, lakini yote ya yote ni hili varangati ambalo amelianzisha mwanamuziki wa Bongo Flava Baba Levo mara baada ya kutoridhishwa na matokeo hayo. Hii ni Habari Digital. Subscribe, lakini pia like na hakikisha una comment taarifa zetu ambazo tunaendelea kuziweka hapa hapa kupitia Habari Digital. Bye bye.